Majina anaitwa Margaret Lupembe kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI. TARI inahusika na utafiti wa kilimo ili kuweza kuwasaidia wakulima kwenye changamoto mbalimbali. Kama tunavyotambulisha leo, teknolojia ya kuzalisha nanasi kwa njia ya chupa. Hapa tuko kwenye banda la COSTECH, tunaonyesha teknolojia hii ambapo TARI ina mradi wa mananasi katika kituo chake cha utafiti Mikocheni. Mradi huo umefadhiliwa na COSTECH na mkuu wa mradi anajulikana kama Dr. Happiness Morel akishirikiana na Dr. Fred Tairo. Katika mradi huu wa mananasi unashirikisha na sekta binafsi ambayo inajulikana kama Crop Bioscience Center. Tumeshirikiana katika kuzalisha nanasi hizi kwa njia ya chupa. Aina hii ya nanasi inajulikana kama MD2. Nanasi hii ina sifa ya kuwa ni tamu, pia ina madini na vitamini zote zinazohitajika katika mwili wa binadamu, na pia nanasi hii ina sifa ya kuwa na umbo dogo la wastani ambalo linafaa katika viwanda na pia hata usafirishaji wake ni rahisi. Nanasi hii pia inaweza kutumika kwa matumizi ya kawaida kwa kula na pia inaweza kutumika kwenye viwanda, hivyo kukidhi uhitaji wa viwanda malighafi katika viwanda vya juice. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru COSTECH kwa kutufadhili kwenye mradi huu, na pia napenda kuwashukuru washirika wenzetu kwenye mradi huu, Crop Bioscience Center iliyopo Arusha, na pia kuwashukuru TAHA ambao tunashirikiana nao pia katika mradi huu wa nanasi. Napenda kuwakaribisha watu wote Sabasaba katika banda la COSTECH ili waweze kujionea mananasi haya na pia kupata teknolojia ya kuzalisha mananasi kwa njia ya chupa na pia kuzalisha mazao mengine kwa kutumia teknolojia hii ya chupa. Karibuni sana.